Leo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atakuwa na mkutano na Rais wa Marekani Donald Trump huko Washington nchini Marekani. Mkutano huu unakuja siku chache tu baada ya Trump kukutana na Rais Vladimir Putin wa Urusi uliofanyika jimbo la Alaska nchini Marekani. Lakini Zelensky hatakuwa peke yake katika mkutano huu, atasindikizwa na viongozi wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Finland, Kamisheni ya Ulaya na NATO. Hatua ya viongozi hao wa nchi za Ulaya kuambatana na Zelensky si ya kawaida na si ya bahati mbaya pia. Wanalenga kutuma ujumbe mzito kwa Trump na serikali yake, lakini pia kwa Putin. Ni kweli Trump amefanya jitihada kubwa za kutaka kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini Zelensky na viongozi wa Ulaya wana wasiwasi kwamba amekuwa na huruma kwa Putin na kwamba anaweza kuingia katika mtego wa kumpa rais huyo wa Urusi kile anachokitaka. Pamoja na kutaka hakikisho kwamba Ukraine haitajiunga na NATO, kutokuendelea kusaidiwa kijeshi na Ulaya na madai mengine, Putin anataka apewe maeneo kadhaa ya upande wa mashariki mwa Ukraine ambayo anadai historia yalikuwa ni ya Urusi. Lakini Ukraine na Ulaya inakataa matakwa hayo na kusema kumpa Putin hayo maeneo ili asimamishe vita ni sawa na kumzawadia mchokonozi na mvamizi. Lakini wanahoji pia kwamba Putin akipewa hayo maeneo kuna uwezekano mkubwa kwamba siku za usoni akataka kupewa maeneo mengine zaidi. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza wa Umoja wa Ulaya kuambatana na Zelensky ni kumwambia Trump asiwazawadie Putin kwa uchokozi anaofanya. Ujumbe wa pili watakaopeleka ni kwamba wanataka hakikisho la Marekani na wajibu wake katika kuhakikisha Putin hatavamia tena eneo la Ukraine muda mfupi baada ya kusitishwa kwa vita vinavyoendelea sasa. Huko nyuma Ukraine na Urusi walisaini mkataba kadhaa ya kuishi kwa amani, ujirani mwema na kuheshimu mipaka ya kila nchi. Hata hivyo, muda mfupi baadaye Urusi ilivunja mikataba hiyo na kufanya vurugu na hata kuchukua baadhi ya maeneo ya Ukraine kinyume cha mikataba iliyokuwa imesainiwa. Hivyo Umoja wa Ulaya na Zelensky wanataka kumwambia Trump kwamba Urusi haiaminiki na tungependa kupata hakikisho la Marekani kwamba itakuwepo kutusaidia kupambana na Putin pale atakapovunja makubaliano ya amani yatakayosainiwa hapo baadaye. Ujumbe mwingine wa muhimu ambao viongozi hao wa Ulaya na Zelensky wanatumaini kumpa Trump ni kwamba wanaitazama vita ya Urusi na Ukraine kuwa ni vita ya Ulaya. Wao wanaamini kwamba Putin asipodhibitiwa vya kutosha, basi hatoishia kuvamia Ukraine tu, bali ataendelea kuvamia nchi zingine pia za Ulaya, hasa zile zinazopakana na Urusi kama vile Poland, Finland na Estonia. Kwa maneno mengine, Ulaya inataka kumwambia Trump kwamba wao hawako tayari kumlegezea Putin katika madai yake ya kwamba makubaliano yote yatakayofanyika sasa kumaliza vita hiyo ya Urusi na Ukraine yatakuwa ni matokeo hasi au chanya ya moja kwa moja kwa nchi za Ulaya. Katika mazingira ambayo Trump ameonekana kumuelewa Putin na madai yake, viongozi hao wa Ulaya na Zelensky wanakwenda kumuona Trump wakiwa na wasiwasi mkubwa ikiwa watafanikiwa kumshawishi pia ili aegemee upande wao pia. Kama bado hujasubscribe na kulike channel hii, basi naomba fanya hivyo ili kuendelea kupata mfululizo wa habari kama hizi.